Wakati natoka Mafia, nimeingia kwenye vile videge vidogo ambavyo mnakaa karibu na pilot. Sasa vile videge, pilot yuko peke yake. Tumeelewana? Yuko peke yake. Yule pilot yuko peke yake. Na mle ndani tulikuwa watu 12. Na mimi nikawa namtazama yule pilot mambo anayoyafanya na nini. Afu nikawa nawaza huyu pilot akiumwa hapa, huyu pilot akipata mshtuko wa moyo, huyu pilot akipata matatizo ya ghafla ya kiafya, nikawa nawaza huku ndani nani anaweza kukaa pale? Haleluya. Nawaza hicho kitu ndani mwangu, nawaza kwamba okay, huyu yuko peke yake hapa, ndiye anayeendesha hapa ndani. Ikitokea kwamba amepatwa na shida ya ghafla, moyo umesimama, nani atakaa pale? Nikajikuta ninajibu moja tu, nimuombee. Haleluya. Nimuombee. Ni dereva huyu, ni kiongozi wetu huyu, hatuwezi kufika, hakuna replacement pale atakayekaa akakiongoza chombo. Huyu tumuombee. Umeelewa? Una baba anaendesha hiyo familia, muombee. Hakuna replacement. Kuna kiongozi wa usharika anaongoza kwa wakati huo, muombee kabisa. Kuna kiongozi wa kwaya, muombee kabisa. Kuna mama, muombee. Hakuna replacement wa aina yake, hakuna hicho kitu. Muombee ili chombo kifike kinakotakiwa kifike.